Tarehe 1 katika mkesha ipo katika ulimwengu wa roho kuanzia katika tarehe ya siku, yaani katika siku ya kwanza ya mwezi wa 8 inaenda kukuweka wewe kuwa mtu wa kwanza katika jambo unalolifanya. Namba moja kwenye maisha yako, namba moja kwenye familia yako, namba moja kwenye ukoo wako, namba moja kwenye mtaa wako. Tarehe 1. Na baba yetu akishasema tarehe 1, yeye ana miezi kadhaa ameomba kwa ajili ya siku hiyo. Utakapovalishwa vazi jipya, Bwana ataiondoa aibu yako, Bwana ataficha aibu yako na utasimama tena. Haleluya, haleluya. Sasa katika mkesha ule Bwana tunatafuta nguo mpya nyeupe. Haleluya, nguo mpya nyeupe. Kama ukikosa hauna nguo, unaweza hata ukaenda kushona chandarua yako. Haleluya. Au kama wewe hauna nguo nyeupe lakini una ndugu yako anafanya kazi Muhimbili, mwambie naomba gauni, naomba gauni jeupe. Haleluya. Kama wewe hautokuwa na nguo nyeupe na wewe ni mgogo kama mimi, una ndugu yako anafanya kazi buchani, muombe zile nguo za buchani. Haleluya. Na kwa sababu baba mwenyewe alisema ya kwamba anapokuja MC Pilipili hapa kuna mlango unafunguka. Sasa siku hiyo ya tarehe 1 katika mkesha, sio kabla ya maombi, utakapovuka tu ukaingia hapa katika Fresh Spring, ninasema 2025 malango yako yako wazi. 2025 malango yako yako wazi. Sijui nani alikufungia, lakini 2025 tarehe 1 katika mkesha malango yako yanaenda kuwa wazi kwa ajili ya kibali, kukubalika na kuonekana. Haleluya. Moja kati ya kikao ambacho watu walikaa kipindi hicho katika Wizara ya Mambo ya Ndani, walipokuwa wanatafuta ya kwamba matrafiki wale askari polisi wa barabarani wavae nguo gani, wakaambiwa wavae nguo nyeupe. Moja ya sababu ni kwamba ili waonekane. Baada ya tarehe 1 biashara yako inaonekana. Baada ya tarehe 1 familia inaonekana. Kama hauna ndoa sasa utaonekana. Kama watu wamekufunika sasa utaonekana. Waliokuvalisha nguo za aibu, katika tarehe 1 unavishwa vazi jipya. Tarehe 1 wewe ni wa kwanza. Tarehe 1 wewe sio wa pili. Oh, tarehe 1, sema imekuwa, sema imekuwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Kuhani Musa, kwa ajili ya nafasi na maisha yake aliyoyatoa 80% kwa ajili ya watu wa Mungu. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Baba, Mungu amekusimamisha kwa ajili ya kizazi chetu. Kila generation huwa inakuwa ina mtu wa kuisemea hicho kizazi. Sasa wale washindi na watu walioinuliwa na watu watakaosimama kwa Kuhani Musa, hapa ndiyo sehemu pekee. Haleluya. Mwanzoni aliponikaribisha nilikuwa nakuja kwa ajili ya kuhudhuria ibada, nikijua tu kwamba nitafika nitasimama, lakini mtumishi wa Mungu, Mungu amenihudumia sana siku ya leo. Bwana amezungumza na roho yangu sana siku ya leo. Na bila shaka Mungu akinipa nafasi Jumapili ijayo nitakuwepo tena hapa. Haleluya. Haleluya. Mungu akinipa nafasi tarehe 1 wanapoinuka watu kwa namba 1 nitakuwepo tena hapa. Haleluya. Nitakuwepo tena. Haleluya. Kwa kumalizia, Bwana anapomuinua mtu, watu wakasema maneno mengi kuhusu yule. Ni sisi ambao ni wababa kujua aina ya baba yetu na jinsi tunavyomkubali.
Ndiyo maana Yesu Kristo alipobatizwa akainuliwa, Biblia inasema ya kwamba sauti ikaja akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana anapoamua kupendezwa na wewe, hahitaji wanadamu wanasema nini. Mungu asikilizi wanadamu wanasema nini, kwa sababu wanadamu wanaongea kwa wivu, ila Bwana aangalii kama wanadamu waangaliavyo. Ndiyo maana ametupa kibali. Akamalizia kuwaambia wanadamu katika siku ile ambayo Yesu anaanza kusimama kwa ajili ya kazi, akasema msikieni yeye. Haleluya! Sio unamsikiliza ili umjibu, unamsikiliza ili utende. Kuhani Musa anaenda kuingia katika maombi kwa niaba yetu, anakuja kutuambia sisi tunamsikiliza na tunafanya na mambo yanatokea katika maisha yetu. Haleluya! Baba Mungu akubariki sana. Yesu atukuzwe! Yesu atukuzwe!